Hatimaye Loveness amehamia katika chumba cha Kevin. Ni baada ya mama yake mzazi na Kevin kuanza kupata nafuu, na sasa hawa wawili wataanza kulala katika chumba kimoja, kitanda kimoja na shuka moja. Na hii ndiyo maana halisi ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi. Mapenzi yameanza upya, mapenzi yameanza kuchipuka kwa sababu hawa wawili walipitia masekeseke mengi, na sasa mambo yameanza kutulia kwa sababu Kevin amefanikiwa kupata mwekezaji katika kampuni na Loveness alikuwa bize sana kumhudumia mama yake na Kevin, na sasa wameanza mapenzi mapya. Hapa tunatazama Loveness bana amekwenda kumfanyia surprise Kevin kwa sababu Kevin alikuwa hatambui kwamba Loveness yuko chumbani, na sasa Kevin anakwenda kushangaa baada ya kumkuta Loveness na kumuuliza kuna nini. Loveness anakwenda kumwambia kwamba hii ni surprise yangu na kupa wewe mpenzi wangu. Hapa Kevin anaonekana kufurahi sana, na sasa mapenzi yanakwenda kuwaka moto, lakini Loveness akaenda kumuuliza Kevin kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mama yake na Kevin ni kama vile alimfukuza fulani hivi Loveness kwa sababu ya matukio ambayo alikuwa akiyafanya. Sasa hapa kuna kitu ambacho Kevin alikwenda kukifanya kwa upande wa mama yake kwa lengo la kumpata mpenzi wake. Sasa Loveness ni kama vile amekwenda kushtukia jambo kwamba Kevin kuna jambo ambalo alilifanya kwa mama yake kwa lengo la kumfukuza Loveness kule chumbani kwa mama yake. Sasa hapa Loveness anakwenda kumuuliza Kevin ni jambo gani ambalo ulilifanya. Hapa tunatazama Kevin anaanza kukumbuka kwamba siku ile ambayo anamfanyisha mazoezi mama yake alimuomba sana kwamba mama yake ajitahidi ili aweze kupata nafuu na mpenzi wake Loveness aweze kurejea katika chumba chake kwa lengo kubwa la kufanya jambo lile ambalo litapelekea wao kupata mtoto. Sasa hapa Kevin alimwambia mama yake, wewe mama, kwa muda huu nakuomba sana jitahidi ili uweze kupata mjukuu haraka haraka, kwa sababu unavyochelewa basi tambua unachelewesha pia swala zima la kupata mjukuu. Hivyo sasa mama yake Kevin alizidi kufanya mazoezi haraka haraka kwa lengo la kupata mjukuu. Sasa hapa Loveness bana, baada ya kuambiwa hizo kauli kwamba Kevin alimwambia mama yake, basi akaonekana kama vile kuchukizwa fulani hivi kimapenzi mapenzi. Baadaye Kevin anamwambia kiukweli, kwa sasa nahitaji tuwe pamoja ili tuzidi kupata raha. Sasa hapa lengo kubwa ni kumpatia ujauzito. Tunatazama Loveness bana naye anaanza kudekadeka, baadaye akaigama kwa pembeni hivi kama vile hataki fulani hivi. Sasa tunatazama Kevin anaanza kumshikashika akimtekenya tekenya katika ubavu wake, kwa maana kwamba anampandisha steam ili mradi waweze kufanya yale ambayo wao wanahitaji kuleta mtoto. Sasa hapa tunatazama kitu ambacho kipo mpaka sasa ni mapenzi ambayo ni ya moto kweli kweli. Baada ya kulala usiku ule wakiwa wametekenya tekenyana, basi nyakati za asubuhi ilikuwa ni weekend fulani hivi. Sasa tunatazama Kevin bana bado anazidi kupambana katika swala zima la kuhakikisha mwekezaji anaendelea na ile project ambayo aliandaa. Sasa anazidi kujiandaa. Baadaye Loveness anakwenda kumfuata na kumwambia kwamba kipenzi, mbona unaondoka? Kuna shida gani? Kwa sababu ni weekend, nilijua kwamba utapumzika. Lakini Kevin anakwenda kumwambia kwamba naenda kazini, kuna vitu nakwenda kufanya, lakini nitarudi hapa. Kitu kikubwa ambacho nakuomba leo, vaa pendeza. Nyakati za jioni nataka nikutoe out. Baadaye Loveness bana akamuuliza na mama tutamwacha wapi? Baadaye tunaona hapa akimwambia kwamba mama kwa sasa anaweza hata akajihudumia kidogo, lakini leo nahitaji kutoka na wewe, nahitaji upendeze kweli kweli. Sasa hapa tunaona ni mapenzi, hawa wanapendana Kweli kweli. Hawa wanapendana kutoka moyoni. Kiukweli kuna vitu vingi sana vya kujifundisha katika mapenzi, namna gani ya kuweza kuleta furaha katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa tunatazama kwa upande wa Mzee Gamba na Tina, huku mambo bado ni magumu sana, kwa sababu hawa wanapitia changamoto ambazo walizitengeneza wenyewe, hususani Mzee Gamba kwa sababu alikuwa na mali ambazo zina utata kweli kweli. Sasa nyakati za usiku tunatazama wanakunywa maji na mkate. Hawa wanalala hivyo kwa sababu mambo ni magumu, mkate na maji. Sasa wote wakiwa wanajiuliza kitu gani wanaweza kufanya, na baadaye Tina anamwambia baba yake, kwa sasa nimepata kazi, hivyo naomba utambue kabisa kuna muda nitakuwa nachelewa kurudi nyumbani. Sasa baada ya Tina kurudi kazini kule ambapo alitafutiwa, na sasa yule ambaye alimpatia kazi anaonekana kumtamani na anakwenda kumtongoza. Sasa Tina anakataa kwa sababu yule ni mzee, ni mtu ambaye ni mtu mzima. Sasa yeye Tina kutokana na muonekano wake basi anakwenda kumkataa. Yule mzee anamwambia kiukweli, kama umekataa mlango ni ule pale ulikoingilia, basi inatakiwa ndipo utokee. Sasa hapa Tina ana maswali ya kwenda kujiuliza. Baada ya hapo anaenda kumpa masaa 24 ya kufikiria kwamba kesho yake aje na jibu, atakubali au atakataa katika swala zima la kuendelea na kazi, kwa sababu akikataa basi na kazi imeishia hapo, akikubali basi kazi nayo itaendelea. Sasa nyakati hizo hizo za usiku, wakati anamsubiri baba yake, Tina akiona kitu ambacho hakuzania ni kwamba siku hiyo wanalala njaa. Baba yake hana chochote na yeye hana chochote mkononi. Baadaye baba yake anamwambia kwamba nenda ukakope pesa hata kwa mtu wa jirani. Baadaye anasema kiukweli mimi sipatani na mtu yoyote. Baba yake anachukizwa na kumwambia wewe kila mtu haupatani naye, lakini hili jambo litakwenda kukutesa. Sasa baadaye Tina anaonekana anarudi kazini nyakati za asubuhi, anakwenda kuzungumza na yule mzee. Yule mzee bana, lengo lake kubwa ni kukutana kimwili na Tina na awe na mahusiano naye. Baadaye Tina anaenda kukubali baada ya kuona mambo yamekuwa magumu. Sasa huyu mzee baadaye anakwenda kumwachia shilingi 5,000 kwa sababu Tina alimwambia kabisa kwamba kama ninakubali, uko tayari kunihudumia, uko tayari kunitunza? Yule mzee akamwambia niko tayari. Tina aliamini kwamba atapewa pesa nyingi, baadaye anakwenda kupewa shilingi 5,000. Aise, sijui ataweza mapenzi kama haya. Basi moja kwa moja tunasubiri tuone kwa upande wa maisha yake na baba yake, wao watakwenda kuishia wapi. Sasa tunakwenda kutazama Dennis na Oti, bado mpango unaendelea. Mpango wa kwanza ni kuvujisha taarifa za utakatishaji pesa katika kampuni na wampelekee yule mwekezaji Mr. Nado ambaye anakwenda kuwekeza pesa. Sasa Dennis anakwenda kumwambia Oti alete taarifa ambazo zitakwenda kufaa, na baadaye naye anakwenda kutoa taarifa na anamwambia kabisa kwamba lile faili ambalo lipo kwa Kevin kuhusiana na utakatishaji pesa basi lichukue uliambatanishe na hizi karatasi na hakikisha zifike kwa huyu mzee ambaye anatakiwa kuwekeza. Anazungumzia Mr. Nado, ndiye anayetakiwa kuzipata hizo karatasi. Sasa mpango unaanzia hapo. Nyakati za asubuhi, siku za weekend, tunamwona Oti akiwa ofisini, akiwa ajui kwamba naye Kevin atakuja kazini. Baadaye anashangaa Kevin anafika. Sasa hapa Kevin anajiuliza, huyu Oti amekuja siku ya weekend kufanya nini? Wakati huo misheni yake kubwa Oti ni kuchukua dokumenti ambazo anatakiwa kupelekewa yule mfadhili, yule mwekezaji ambaye amekuja kwenye kampuni. Aise, moto unazidi kuwaka. Na hapa kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea mpaka sasa. Kevin Kashatuma nguo ili mpenzi wake apendeze. Je, watakwenda kutoka au mambo yatakuwa magumu? Kwa sababu tayari Oti yuko kule akifanya mambo yake, na sasa mambo ni ya moto kwelikweli katika tamthilia hii hapa kali, na tunazidi kujifundisha mambo mengi. Kikubwa tu chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga tu hapo uwe wa kwanza kupata video zote movie kali. Karibu sana na asante.